Mgonjwa wenu nimemwona. Mimi naitwa Zimba Zimbwaga Tego Tegua. Nimeona matatizo.
Hebu tukua ile shoko kwa chanja zile kuni pale.
Ah, mama, mimi siwezi kuchanja kuni. Wewe kachanje, mimi nitapika.
Wana kike mvivu huyu. Hizi kuni kutukua ile nani shoko kuchanga kuni pale huwezi, lakini nguvu za kwenda kutafuta waume kuzunguka unazo, sio?
Tangu natirike basi ngwa nkazi mwanisema wanisimanga, mimi sina thamani, sina haki kwani.
Mwiba kujidunga uambi pole, ungekaa ukatua angekupata hayo. Yangekupata hayo.
Lakini mimi nina wasiwasi moyoni.
Wasiwasi gani mke wangu? Hebu ondoa wasiwasi.
Yale ambayo mtabibu amekueleza. Naona nikishapona utaniacha.
Nakosa amani yote kwa sababu ya kuendekeza umalaya. Marafiki wameanza kunitenga, yote ni kwa sababu nimeathirika. Karembo naye wazazi wake pia wanamtenga.
Pole dadangu, mimi sikukusudia kukuambia kuhusu Jefa. Sikujua kama utashtuka tu. Nisamehe.
Hata hivyo nashukuru nilikuwa sijajifahamu. Ila nilifanya vipimo nikajikuta niko nao. Nimeamua tu kujikubali. Nikubali kama nimeathirika.
Yule si ni Jefa yule?
Yaani ina maana
Hizi tabia zake za kutembea.
Hizi tabia zake za kutembea na wanawake hapa kijijini hajaacha.
Yule si ni mtoto wa shule yule?
Eh, mtoto wa shule yule nasoma naye.
Unasoma naye?
Eh.
Hizi tabia zake leo tutamkomesha leo.
Itabidi.
Oh, Karembo we, mbona husikii wazee? Maisha yana njia mbili, moja salama, moja majonzi. Oh, Karembo we, usicheze maisha ya dunia, furaha ya muda mfupi huleta machozi baadaye. Oh, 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 oh.
Oh, Karembo, mbona husikii la wazee? Maisha yana njia mbili, moja salama, moja majonzi.
Vipi rafiki yangu Karembo, waendeleaje na hali tangu nilipokuacha?
Mimi naendelea vizuri, ila wasiwasi umenijaa na pia sina hata amani.
Ah, pole dadangu, mimi sikukusudia kukuambia kuhusu Jefa. Sikujua kama utashtuka tu, nisamehe.
Hata hivyo nashukuru, nilikuwa sijajifahamu, ila nilifanya vipimo nikajikuta niko nao. Nimeamua tu kujikubali, nikubali kama nimeathirika.
Sasa kama umejikubali, mimi acha niende zangu nyumbani. Nitarudi siku nyingine kukuangalia kama waendelea vizuri, sawa?
Sawa, msalimie mamako.
Haya, pia msalimie mamako.
Haya, sawa.
Oh, Karembo, mbona husikii la wazee? Maisha yana njia mbili, moja salama, moja majonzi.
Mgonjwa wenu nimemwona. Mimi naitwa Zimba Zimbaga Tego Tegua. Nimeona matatizo. Kuna mwingiliano wa kimapenzi ndugu wawili.
Mwingiliano. Yaani ukisema mwingiliano unamaanisha nini? Hebu fafanua.
Mzee.
Naam tabibu.
Kama unaelewa hebu mueleweshe huyu apate kujua.
Paka. Anachozungumza mtabibu inasikitisha. Anaposema kwamba kuna mwingiliano wa kimapenzi kati ya ndugu, ina maana huenda ikawa wewe ama yule shemegi yangu, kati yenu kuna mmoja labda alitembea kimapenzi na ndugu yake. Sisu agiriama kuria hukwehu kimidzi na kimila nikola funa ihamavingane Swahili magaluza maana ihachirwa. Ndicho alichomaanisha huyu mtabibu. Na haya yapo.
Na haya yana muda gani? Ama yalianza lini?
Haya yalifanyika kabla hujamuoa mke wako, na haya ndio yalisababisha kifo cha mwanao juzi.
Ndio maana ndugu zake wakija hapa ndio huyu anazidiwa kila dakika. Kumbe ni haya ndio yapo. Hii ndio sababu.
Kaka, itabidi tufanye hima kusuluhisha haya matibabu. Mtabibu, narudi kwako. Haya maradhi haya yanaweza pata tiba?
Haya maradhi yanatibika, lakini kupatikane kondoo ambaye bado hajachinjwa afanye kutobolewa, na wale wahusika wote waliofanya hichi kitendo wanatakana waweko hapa, ndio utibabu ufanyike.
Sawa, mimi acha nipambane, nitafute huu kondoo kabla mambo hayajawa mabaya zaidi, kabla hakujaharibika. Mimi cha muhimu chenye nahitaji ni uzima mke wangu. Acha tupambane.
Fanya hivyo ili uponye nyumba yako. Ikiwa hutafanya, basi chochote utakachokizaa kitakuwa kinakufa.
Sawa, nimekuelewa.
Kaka, sisi tuondoka, lakini alichokizungumza mtabibu ifanyie bidii, kwa sababu kumaliza boma kama alivyosema, sije tukamaliza boma zima. Sisi tuondoka, lakini kazi na kuachia. Sawa
Sawa, lakini ningekaribia.
Sisi wacha twende, wacha nimregeshe bwana, kisha wewe jitayarishe.
Sawa, acha nipambane kaka. Asante.
Oh, Karembo, mbona husikii la wazee? Maisha yana njia mbili, moja salama, moja majonzi.
Yule si ni Jefa yule.
Yaani ina maana
Hizi tabia zake za kutembea.
hizi tabia zake za kutembea na wanawake hapa kijijini hajaacha.
Yule si ni mtoto wa shule yule.
Mtoto wa shule yule nasoma naye.
Unasoma naye? Hizi tabia zake leo tutamkomesha leo.
Itabidi tumfuate.
Tabia mbaya hizi. Jefa. Yaani ni wewe tena Jefa? Ha? Jefa. Yaani wewe unataka kumaliza wasichana wote katika hichi kijiji? Eh? Mpaka sasa umeamua kutembea na vitoto vidogo vya shule? Eh? Jefa. Na si wewe ulisababisha mpaka Zawadi akahama katika hichi kijiji? Jefa, ama kweli umevuka mipaka Jefa. Mpaka leo tutakumaliza leo. Leo hatukuachi leo.
Ngoja tunakukomesha leo. Kwa nini unatuaibisha katika hiki kijiji?
Hapana,
Nini? Wewe, hebu twende kwa mamako, twende kwa mamako wewe.
Na wewe? Wewe unataka kutembea na watu wakubwa. Hii paka kwa mamako hii. Twende.
Oh, Karembo, mbona husikii la wazee? Maisha yana njia mbili, moja salama, moja majonzi.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Dada, mambo.
Oh.
Hata kwa kusalimia tu. Ona ni kazi. Haya.
Ah, tangia asubuhi ulikuwa kwa wapi?
Mama, nilikuwa shambani kilindale mahindi. Si unajua tena tusipoyalinda yale nguruwe atayaharibu.
Afadhali unkuja, maanake hizi mboga hata alikuwa nazitafutia nazi. Nitawaka niangushie nazi kule kisha tuko na wale mbuzi ukawafunge kule nyuma.
Mama, mimi sikatai kabisa kuna kubwagia nazi. Lakini hata chenye kimenitoa huko shambani ni njaa. Nahisi njaa yani mpaka hapa nilipo nahisi kizunguzungu.
Pole mwanangu. Karibu. Tukua ile shoko kwa chanja zile kuni pale.
Ah, mama, mimi siwezi kuchanja kuni. Wewe kachanja, mimi nitapika.
Wana kike mvivu huyu. Hizi kuni kutukua ile nani shoko kuchanga kuni pale huwezi, lakini nguvu za kwenda kutafuta waume kuzunguka unazo, sio?
Tangu natirike basi ngwa nkazi mwanisema wanisimanga, mimi sina thamani, sina haki kwani.
Mwiba kujidunga uambi pole, ungekaa ukatua angekupata hayo. Yangekupata hayo.
Haya basi yaishe mama, yaishe. Wacha mimi nende kachukua ile shoka nichanje hizo kuni. Alafu nyie nikimaliza hapo nitaangalia shughuli zangu, sawa?
Ah, na kupika usipike basi nitapika mwenyewe. Weka hapo ukimaliza toka uende kazunguke, ndo kazi kufaayo hii. Mimi nitapika. Yeye atakaa atakula kishiba atatoka atakwenda zunguka. Apate hizo nguvu za kwenda kuzungukia. Maana hilo ndo aliwezalo. Kazi kula mbio mbio. Chanja mwanangu. Na babako akija apate huko kula. Pale utuli.
Oh, Karembo, mbona husikii la wazee? Maisha yana njia mbili, moja.
Salama, moja majonzi.
Mke wangu, siwezi kushtumu kwa aliyosema mtibabu. Hii hali uliko nayo si ya kulaumiana. Tupambane tuweze kumaliza huu ugonjwa. Utakuwa sawa mke wangu. Sawa?
Ni kweli mume wangu, lakini mimi nina wasiwasi moyoni.
Wasiwasi gani mke wangu? Hebu ondoa wasiwasi.
Yale ambayo mtabibu amekueleza, naona nikishapona utaniacha.
Si dhamira yangu wala haiko kwa mboni zangu za macho, na wala hata kwa kifua yangu hakuna. Wakati kila kitu kikifanyika, mimi sikuwa sawa na sikuwa yasikia. Ni magonjwa tu yamekuja, ndo sababu tukasikia, tukajua, mpaka tukaita mtibabu. Tupambane, hebu hili gonjwa liondoke. Nakupenda sana mke wangu. Wakati yote yakifanyika, ni huu utoto wenu na ujana wenu, mimi ni sikuwa. Sasa wale wataendelea kwa mashemeji zangu, nawapenda tu sana, na wewe utaendelea kubaki mke wangu kipenzi. Nakupenda sana mke wangu, nakupenda sana. Sijali,
Mama, ondoa shaka. Sikiliza kile baba alichokuambia. Sio na wasiwasi.
Sawa mwanangu.
tuombeni Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Sawa mwanangu? Haya, mke wangu nakupenda, utapona.
Mimi Jefa nimekuwa wa kuishi juu juu kama kindege kilichokosa mamake. Nakosa amani yote kwa sababu ya kuendekeza umalaya. Marafiki wameanza kunitenga, yote ni kwa sababu nimeathirika. Karembo naye wazazi wake pia wanamtenga kwa vile ameathirika. Tabidi nimtafute Karembo nifunge naye pingu za maisha. Zawadi nampenda. Nyevu pia nampenda. Lakini Karembo ndio mboni na macho yangu. Siwezi mwacha Karembo. Tabidi nimefunga ndoa na Karembo.
Oh, Karembo, mbona husikii la wazee? Maisha yana njia mbili, moja salama, moja majonzi.
Yaani mimi nashangaa Karembo na Nyevu wanampigania Jefa.
Mimi sikuwa na habari kuwa Karembo ni rafiki ya Jefa.
Wewe waishi kijiji kipi hicho? Kila mtu huku yafahamu fika kwamba Karembo na Jefa ni marafiki. Alafu bado wewe ndio wajiingiza hapo hapo. Hujitakii mema wewe.
Nilichoshuhudia nikiwa na Jefa, kakaangu alimpiga Jefa karibia kufa. Sitorudia tena.
Wajua sababu gani kakako alimpiga Jefa?
Mimi sijui.
Kakako alifahamu kuwa Jefa ameathirika.
Unamaanisha kuwa sote tumeathirika?
Kaka, mimi sijasema hivyo. Mimi naweza kushauri tu uende ukapimwe. Lakini wajua Jefa atamuoa nani?
Mimi hapa.
Wajidanganye. Jefa anavyompenda Karembo, mimi najua atamuoa tu Karembo. Wanikasirikia kwa sababu ya kukwambia ukweli. Haya, acha mimi niendelee na kazi zangu. Hawa watu siku hizi.
Oh, Karembo, mbona husikii la wazee? Maisha yana njia mbili, moja salama, moja majonzi.
Ah, Karembo. Ah, Karembo, mbona umenuna hivyo wakati nafaa uwe na furaha umeniona mi kipenzi chako?
Wewe ambaye ulichonitia mimi sina muda wako. Na wala siwezi kuwa na furaha kwa sababu umesababisha matatizo na maradhi katika maisha yangu.
Sijakuelewa Karembo mpenzi wangu, unamaanisha nini?
Wewe ulinipenda na wakati ukawa umeathirika, alafu baada ya kuniacha ukamufuata na mabinti wengine mtaani ili usidhalilishe.
Pole kwa hilo Karembo, mimi bado nakupenda na kuna maisha baada ya kuathirika. Naomba unikubalie, nataka nifunge nawe pingu za maisha. Nakupenda Karembo, nakupenda sana.
Nakupenda pia Jefa.
Oh, Karembo we, mbona husikii la wazee? Maisha yana njia mbili, moja salama, moja majonzi.
Haya, yale tumeyafanya kule tumeyafanya, tumemaliza. Hapa tumekuja kumalizia tu. Wahusika wawili ni hawa na huyu. Haya, mimi nimekuja na hii dawa ili niwanyunyizie nyunyizie na kunyunyiza nyunyiza nyumbani. Na ingekuwa yule mzee mwenzangu angekuwa yuko hapa tungefanya mengi zaidi, lakini nimekuja na hii dawa ili ya kunyunyizia nyunyizia nyinyi hapa kupate kusizinyika hamtini pale pako sawa. Vile mzee mwenzangu hayuko.
Kwa amesafiri.
Hayo yote mimi najua, ameniambia kwa yasafiri na atarudi. Sasa siku akija tutakuja maliza hayo mengine, na ile mengine ambayo ninayo nitamwambia. Masikia? Haya, mimi nanyunyiza tu. Huyu ndio mhusika mkubwa. Haya, mwache hizo tabia. Hizo tabia ziishe. Tabia hizo ziishe. Haya. Haya maji nakukabidhi wewe. Ambaye ni maji yana dawa haya. Utazunguka hiyo nyumba umalize, mwage mwagie umalize. Usizinye mzi. Dasikira. Na hiyo tabia be ikome kwanzira rero. Maana mkiuyira tu mnagonyana. Dasikira. Hala babu.
Haya.
Haya.
Fikara
Haya, alafu ikisala yo mkongo andakwenda akaogeka ririfu.
sawa, nashukuru.
Haya.
Fikara mbona unaona mwanga anza kupata ama unangoja?
Ha mino befi nenda maana time zachelewa hivi. Takala jiloni hivi.
Sawa, tuombe Mungu basi na uzima tu. Mimi shukrani.
Ah, sawa, na hiyo tabia uache. Uhale. Dasikira, usinzi uriche.
Haya.
Haya.
Sawa, karibu.
Haya. Bako sinyike.
Haya.
Haya.
Haya, karibu.
Oh, Karembo we, sikiliza ushauri wa wazee, maisha si mchezo,